Wanawake hao wameanza kunufaika na uboreshaji wa huduma za afya ya uzazi salama katika hospitali 144 za serikali zilizopo katika mikoa mitano ya Tanzania, ukiwemo mkoa wa Manyara, Tabora na Geita, inayotekeleza mradi wa kitita cha uzazi salama. Lengo la mradi huu ni kupunguza vifo vya mama na mtoto vinavyotokana na uzazi, kama anavyoeleza mkurugenzi wa hospitali ya Kilutheria Haydom, Daktari Pasco Mdoe, ambaye pia ni kiongozi wa mradi huo wa kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Mpaka sasa kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu toka tumeanza kutekeleza mradi, umeshawahudumia wakina mama zaidi ya 300,000, mama pamoja na watoto wao zaidi ya 300,000. Kwa maana kwamba ukiweka hiyo namba unakuta kwamba tumewahudumia zaidi ya watu 600,000, yani mama pamoja na watoto. Na tunaona matokeo yameanza kuwa makubwa. Hatujafanya uchambuzi wa data kabisa, yani tunasema final analysis, lakini mwelekeo unaonyesha kwamba kuna kupungua kwa kasi kubwa kwa vifo vya mama na mtoto. Pengine inaweza ikawa zaidi ya ile awamu ya kwanza, yani 75%.
Mkurugenzi wa idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya, Daktari Ahmed Mohamed, amepongeza mradi huo unaotekelezwa na hospitali ya Haydom kwa kushirikiana na serikali.
Tanzania tumeonyesha njia. Tumeonyesha njia ya kupunguza vifo vya watoto wachanga, lakini ni jinsi gani katika kupunguza vifo vya watoto wachanga pia tunaweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Lakini pia tuangalie ni namna gani wanaweza kutusaidia katika kuwekeza kwenye huduma hizi hapa nchini na huko kwingine ambako wanakowekeza. Kwa mfano, sasa hivi tumekuwa tunawafundisha Nigeria.
Na kushirikiana na wadau kama hawa kupitia kitita, mafanikio yanakuwa ni makubwa sana. Lakini hata akina mama ambao wanajifungulia kwenye vituo, kwa Mheshimiwa Rais kipindi chake cha uongozi kujenga zaidi ya vituo vipya 367, na ukichanganya na vile vya zamani tuna vituo zaidi ya 986 vya afya, na hivi kati ya hivi vinaweza vikatoa huduma ya upasuaji. Kwa kweli imesaidia sana.
Rais wa Chama cha Wakunga Tanzania, Beatrice Mwalike, anaeleza mchango wa wakunga katika kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi.
Tumeona kwamba kupitia mradi huu wakunga wameweza kutoa huduma stahiki kwa kina mama na wameweza kupunguza vifo kwa takriban 75%, ambao hiyo ni hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba wazazi hawataki kufariki kwa katika kujifungua, na tunasema vifo vitokanavyo na uzazi havikubaliki.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.